الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلصت. هي نفعها عم الجميع بفيضه، وثمارها من بعد ساق أينعت. أستاذة بذلت طوال حياتها، والكل يذكر لو نست ما قدمت. طوبى لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chetu cha wasomi wa kike katika tarikhi ya Kiislamu. Baada ya utangulizi wa kipindi cha kwanza na ikiwa tunaendelea pia katika kipindi cha pili kuwepo katika utangulizi kabla ya kuja katika vipindi vitakavyofuatia kuwazungumzia hawa wasomi wa kike. Wengi katika waliopo katika ulimwengu wetu hawamtazami mwanamke kwa mtazamo ule ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameueleza aliposema, innaman nisau shaqaiqur rijal, hakika wanawake ni shaqaiq wa wanaume, na shaqaiq ni ndugu kwa baba na mama, yani kuonesha ama maana aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ni kuwa vingi viliomo kwa mwanamume viweza kupatikana vile vile kwa mwanamke. Mindhari hii ama mtazamo huu umeghibu kwa wingi, na ndio maana tukaja na silsila kama hii kumhisisha mwanamke kuwa aweza na yeye bali sio kuweza tu, aweza hata akamzidi katika usomi huyu ambaye kwamba ni wa jenda ya pili ama jinsia ya pili ambayo kwamba ni ya kiume. Na ulipokosekana mtazamo huu wa innama nisau shaqaiqu rijal, ndipo ukaja ule mtazamo ambao kwamba umetumia makosa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambao ni mtazamo upo kwa wengi wakisema khuliqna min dhila, na ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao kwamba wengi wamekosa kuifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumzia mwanamke akasema khuliqna min dhila, jamii ya kike ama wanawake wameumbwa kutokamana na mbavu. Kisha akasema wa inna a'waja shay'in fi dhil'i ala, khuliqna min dhil'in a'waj, wameumbwa kutokamana na mbavu ambayo kwamba imebeta, mbavu ambayo kwamba yani haikunyoka. Kwa hivyo mara nyingi ikishikwa hadithi kama hii inashikwa kwa mafhumu ya kuwa wanawake hawajanyoka, wanawake akili zao haziko sawa, na si makusudio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini kabla tubainishe kuwa si makusudio ya Mtume, mmoja katika mashaikh zetu akitueleza akisema, mimi nilikuwa na fahamu kama hii nikiwa ni kijana na kulia nainukia. Asema siku hiyo nikamwambia dadangu, nikamwambia nyinyi mmeumbwa kutokamana na mbavu ambayo kwamba imebeta. Asema dadangu alinifunga mdomo akaniuliza, hiyo mbavu ilikuwa ni mbavu ya nani? Hili swali ukitaka kumfunga mdomo mtu katika kadhia kama hii, muulize swali hili tu. Wewe unasema jamii ya kike imeumbwa kutokana na mbavu iliyobeta. Hii mbavu ambayo kwamba ilikuwa imebeta ilikuwa ni mbavu ya nani? Si ilikuwa ni mbavu ya mwanamume?
Kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na mbavu Saidina Adam. Saidina Adam ni mwanamume. Kwa hivyo ikiwa kuna kubeta kwake, asili yake, mwanzo wake umetokana kwa jinsia ya kiume. Taib, mafuhumu ya Mtume ilikuwa ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kubeta kwa akili ya wanawake ni kukusudia tofauti ya kimaumbile iliyoko kwa jamii ya kike. Taban, kama tunavyojua, ukirudi katika ilmu ya nafsi na ijtimai, hizi jenda mbili haziko sawa, na Mwenyezi Mungu ametuambia walaisa dhakaru kal untha, mwanamume si kama mwanamke, hawako sawa kabisa. Na katika tofauti ambazo ziko, ndio utasikia wale wengine, mtu anakuambia wanaume sijui anatoka Mars na wanawake wanatoka Venus ama kinyume. Ni maneno ambayo kwamba yapo katika jamii kuonyesha hawako sawa katika maumbile yao. Kwa hivyo, kwa sababu mwanamke akili yake ni akli dawarani, ni akili ya kimzunguko, tofauti na mwanamume akli yake ni akli tatabu'i, ni akili ya kufuatana. Yani kwa maana kuwa mwanamke anaweza kufanya mambo zaidi ya 10 kwa wakati mmoja, akawa anapika, chombo kiko juu ya jiko, jikoni kule, lakini wakati huo huo pengine ana kipindi anafuatilia katika TV, wakati huo huo anazungumza na simu, wakati huo anambadilisha nguo mtoto. Anaweza kuyafanya yote haya kwa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwanamume hawezi. Mwanamume lazima afanye moja baada ya lingine. Hii ndo akla tatabu, tofauti iliyoko kati ya jinsia mbili hizi. Vile vile katika tofauti ni kwa mwanamke anavutia zaidi masala ya atifa, siona anapenda mvuto zaidi. Yani anaweza kuja akakwambia kwa mfano, nataka mlango wa kioo katika nyumba yangu, ambao kwamba kiupande wa security si sawa, lakini haimaanishi kuwa yeye labda ana nusu ya akili ama sijui ni nusu mwenye akili nusu mwendazimu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakusudia hilo kabisa, bali nambari, tukija katika lugha ya nambari, zinatuthibitishia kuwa wapo wengi katika wanawake ambao kwamba wamewazidi wanaume akili. Leo nenda katika mashule yetu, leo nenda katika madarisi zetu, wanaofaulu zaidi ni watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Kwa hivyo kuna haja kumtazama mwanamke kwa mtazamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioeleza, innama nisau shaqaiqur rijal. Lakini vile vile zile baadhi ya fikra ambazo kwamba zipo katika jamii kuwa almar'atu kulluha aura, hizi nazo zinachangia pia. Mwanamke mzima ni uchi. Mwanzo ilikuwa ni hivyo, mwanamke yeye mzima ni uchi, ikiwa tawacha basi alwajhu walkafain, uso na viganja vya mkono. Mwanzo ilikuwa hivyo, kisha ikaongezeka, kukaongezeka nini? Alism wasaut, kukaongezeka jina na sauti. Kwa hivyo ikawa fulani hako tayari kutaja jina la mke wake, jina la binti yake, jina la ukhti yake. Anaona kama pia ni uchi, ni aibu. Tatajaje jina la dadako? Tatajaje jina la mke wako? Lakini vile vile tukaja kwenye sauti, kwa hafai kusikika sauti yake. Taban kwetu mashafi sisi, sauti ya mwanamke si aura, si uchi, hata kama itakuwa ni kupiga vigelegele. Sauti ya mwanamke si uchi. Makosa kwenye sauti ni pale atakapoilegeza ikasababisha fitna kwa wanaume. Wala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akiwakataza wasilegeze zile sauti zao, ili wale wenye maradhi katika nyoyo zao wasije wakaingiwa na tamaa ama wakafitinika na sauti kama zile zilizolegezwa. Lakini ikiwa ni sauti ya kawaida iko sawa kabisa, mwanamke hana tatizo. Bali tutakuja kuona katika vipindi vitakavyofuatia wanawake mbalimbali ambao kwamba wamekaa katika misikiti mikubwa mikubwa. Nikisema misikiti mikubwa na kusudia Almasjidul Haram Makka, Almasjidun Nabawi Madina, Almasjidul Aqsa, misikiti mikubwa mikubwa ya umma kama huu, katika madaris kubwa kubwa wamekaa wakasomesha na wakakaa mbele yao maulama wa kiume kusoma. Lao ingekuwa sauti ni uchi usingekaa kusomesha, lakini na vile vile jina ingekuwa ni uchi, Tusingejua leo jina la wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Pengine mtu atasema lakini wa azwajuhu ummahatukum, wake za Mtume ni mama zenu. Kwa hivyo si tatizo mtu kujua majina ya mamake, mama zake, na banati zake na maamati zake. Kwa hivyo ukifuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sira utaona majina yote yanajulikana ya wake zake, majina ya banati zake, majina ya madada zake. Na mtu asije kauliza dada anatoka wapi na Mtume amezaliwa peke yake. Wapo madada kwa kunyonya kama kina Ashaima na wengineo. Kwa hivyo wote hawa tumepata kuwajua majina yao kwa sababu yamenukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maulama wamehesabu mama zake mpaka 500, baadhi ya maulama kuhesabu mama zake kwa majina kuyataja. Na alipoulizwa na sahaba wake Amr ibn al-As, man ahabbu nnasi ilaik, ni nani ambaye kwamba unampenda zaidi katika watu? Mtume hakusita kabisa kutaja jina la ahli yake, akamwambia Aisha, wala hakumwambia Ummu Abdillah kwa mfano mamake Abdullah, kwa sababu Sayyidatuna Aisha hata kama hakuruzukiwa mtoto, lakini alikuwa akijulikana kama Ummu Abdillah. Ameitwa hivyo kwa sababu dadake Asma alikuwa ana mtoto anaitwa Abdullah, anayejulikana kama Abdullah ibn Zubair. Kwa hivyo kwa sababu yule ni khale na khale ni mzazi, akaitwa Ummu Abdillah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema Ummu Abdillah wala hakumuita na nickname yake. Kwa mfano Mtume alikuwa akimuita Humaira Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, yani chekundu, kutokamana na wekundu, yani rangi aliyokuwa nayo Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Lakini hakumuita yote, akamuita kwa jina lake kabisa. Swali ni kuwa, je, mimi leo niko tayari nitakapoulizwa jina la ahli yangu kulitaja, ama nitaona haya, nitaona kana kwamba ni aura? Kwa hivyo mitazamo kama hii imechangia pakubwa katika swala la kuonekana mwanamke asijiendeleze katika elimu. Akijiendeleza ataeleza vipi? Je, leo tuna vyombo vya habari ama tuna hizi media ambazo kwamba zina tufikishia masomo mbalimbali, sawa kwa kupitia TV, kwa kupitia YouTube ama chengine chochote. Je, mwanamke, swali linakuja hapa, je, mwanamke anaweza kuendesha kipindi katika Al-Huda TV? Nakuja swali, je, mwanamke anaweza kuendesha kipindi katika station yoyote ama hawezi kwa sababu sauti yake ni aura? Haya maswali yamekuwa yanajadiliwa kwa sababu gani? Mtazamo huu ambao kwamba uliopo katika jamii, ambao kwamba umechangia sana katika kumregesha mwanamke wa Kiislamu katika upande wa elimu. Lazima afahamu mwanamke kuwa hatakikani ajidharau ama aidharau nafsi yake, aone pengine hana mchango katika jamii. La, rudi katika tarikh uangalie namna gani walikuwa na mchango mkubwa wanawake katika kuiendeleza jamii. Sayyidatuna Maryam alikuwa ni mwanamke. Sayyidatuna Maryam amelea nabii kama katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kama angalia al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i alikuwa ni product ya mamake. Mamake amemchukua kutoka Gaza Palestina, akampeleka Makka, akampeleka sijui kwa Banu Hudhail, akampeleka Madina, akamzungusha maeneo mbalimbali akimsomesha. Na hakuwa mtu mjinga, alikuwa ni msomi mamake. Katika visa ambavyo kwamba vinaelezwa vyenye kuthubutisha usomi wa mamake, wanasema siku moja walikuwa mahakama, katika kuhojiwa na kadhi akawa amesahau kitu, akataka kumuuliza mwanamke mwenzake. Kadhi akamwambia, kwa nini umuulize? Jieleze wewe mwenyewe. Akamtolea aya mamake Imam Shafi, akamtolea aya kadhi, akamwambia Mwenyezi Mungu anasema antadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, akisahau mmoja wao katika wanawake, wa pili wake atamkumbusha. Asema Mwenyezi Mungu asema mmoja akisahau akumbushwe na wa pili. Wewe mimi nimesahau, Hutaki wa pili wangu anikumbushe? Kadhi pale pale akasema wewe uko katika usawa. Sasa hii inatosha kukupa picha ni nyumba gani ambayo kwamba ametoka ndani yake al-Imam Ash-Shafi'i. Na wenyewe wanasema ash-shay'u min ma'dinihi la yustaghrab. Inapokuwa mama ni mwenye elimu kwa kiwango hichi, anapotoka mtoto ambaye kwamba amebobea katika elimu, sio kitu cha kushangaza. Ukimwangalia mamake al-Imam Shafi'i radiyallahu, mamake al-Imam Malik radiyallahu anhu, utapata kuanzia mwanzo yeye ndo amemlea katika malezi ya kupenda elimu na kumpeleka kwa maulama. Al-Imam Malik ukisoma katika tarehe yake, hamu yake katika huu ulimwengu alikuwa ataka kuwa mwimbaji akiwa mdogo, hiyo ndo hamu yake na ilikuwa ndio ndoto yake. Lakini mama kama yule akaweza kubadilisha mtoto wake mpaka kumfikisha kuipenda elimu na kumpeleka kwa maulama, akimwambia idhhab ila Rabia wa khudh minhu al-adaba qabla al-ilm, nenda kwa Rabia ukachukue adabu kabla elimu, nenda kasome adabu usome elimu baada yake. Rabia alikuwa ni moja katika maulama wakubwa wa salaf katika alfuqaha saba waliokuwa Madina, maulama wa saba maarufu wakati wa tabiina wakubwa ambao kwamba walikuwa katika mji wa Madina. Anampeleka kwenda kusoma, ni product ya mwanamke. Kwa hivyo mwanamke amezaa mtumi, mwanamke amekuza maulama, akatoa maulama katika nyumba yake. Mwanamke subhanallah, kuna maulama wa kiume ambao kwamba walipokea kwa wake zao. Ukirudi katika tarikh, kwa mfano katika zama hizo zilizotangulia, Hisham ibn Urwa ibn Zubair, Hisham ibn Urwa ibn Zubair, huyu ni mtoto wa Urwa ibn Zubair, na Urwa ni mtoto wa dadake Sayyidatuna Aisha ambaye kwamba ni Sayyidatuna Asma. Hisham ibn Urwa mke wake Fatima bint al-Mundhir alikuwa ni mwanachuoni wa daraja ya juu. Hisham alikuwa akipokea elimu kutoka kwa mke wake Fatima. Hisham pamoja na elimu yake ambayo kwamba amepokea kwa Urwa, Urwa amepokea elimu yake kutoka kwa mama waumini Sayyidatuna Aisha, na tutakuja kuiona elimu ya mama waumini Sayyidatuna Aisha katika kipindi kitakachofuatia biidhnillah. Tutakuwa ni wa kwanza, mwanachuoni wa kwanza wa kike ambaye kwamba tutamueleza Mwenyezi Mungu akituwezesha inshallah. Kwa hivyo Hisham alikuwa ni mwanachuoni, lakini pamoja na wanachuoni wote aliokuwa nao alikuwa anachukua anapokea elimu kutoka kwa mke wake Fatima bint al-Mundhir. Said ibn al-Musayyib katika mabwana wakubwa wa tabi'in. Said ibn al-Musayyib mmoja katika wanafunzi wake alifiliwa na mkewe. Said ibn al-Musayyib akamwambia, njoo nitakuozesha binti yangu. Akamwambia, mimi lakini sina uwezo. Alihofia, hivi shekhe langu aweza kuniozesha na mimi ni maskini na mimi hali yangu inajulikana. Na hasa baada ya kusikia habari kuwa Al-Walid ibn Abdul Malik yani Abdul Malik ibn Marwan anataka kuleta posa kwa Said ibn al-Musayyib kumwozesha Said binti ya Said ibn al-Musayyib mtoto wake. Na wao walikuwa ni makhalifa wakati huo, na wako tayari kutandika carpet kutoka Sham, kutoka pande za Syria mpaka Madina, ifanywe harusi kubwa ya kisawasawa. Sasa hivi mimi leo mwanafunzi tu wa kawaida sina uwezo, ataniozesha binti yake? Akamwozesha binti yake, kwa sababu wale vipimo vyao havikuwa mali, vipimo vyao vilikuwa ni akhlaqi. Wanataka mtu akisawasawa ambaye kwamba atamuozesha binti yao. Anasema baada ya kuingia katika nyumba yake ya ndoa na kukutana na mke wake, asema ma raaitu mithlaha fi ta'limi wal ilmi, sijaona mfano wake, sijaona mwanamke mfano wake katika ilmu, namna alivyokuwa ana ilmu kubwa na namna alivyokuwa ameibeba ilmu ya babake Said ibn al-Musayyib. Kwa hivyo kuna wanawake wamesomesha waume zao, kuna wanawake wamezidi waume zao katika ilmu, na si waume wa kawaida, ni waume ambao kwamba ni wasomi wakubwa. Al-Habib Alwi bin Abdurrahman al-Mashhur, babu yake shekhe letu mlezi Mungu amrahamu, Al-Habib Abubakar al-Mashhur. Al-Habib Alwi alikuwa akitoa darsa ama akisomesha, ahli yake yupo karibu akisikiliza. Akikosea sehemu, Al-Habib Alwi alikuwa akimpigia makofi. Habib Alwi akiinuka akienda paka kwa mke wake akisahihishwa kosa ambalo kwamba amelikosea, na wala haikuwa aibu kwao kwa mke wangu mimi anaweza kunizidi ama mwanamke anaweza kunizidi katika elimu. Naam.
Anaweza kuzidi katika elimu ikiwa majuhudi yake yatakuwa ni makubwa na kujitolea kwake na bidii yake katika kutafuta elimu. Katika visa vya kimaajabu katika kadhia hii ya mwanamke kumzidi mwanamume ama kuweza kunakishiana na mwanamume katika masala ya elimu, Alhabib Abdurrahman Saqaf siku moja ametoka na mwanawe wakaenda kwa Sheikh Sultana Az-Zubaidia, moja katika maulama wa kike wakubwa waliokuwepo katika pande za Hadramaut. Alhabib Abdurrahman siku zote huwa akienda kawaida hamchukui mwanawe, lakini siku hiyo akamchukua na akienda akimtembelea Sheikh Sultana Az-Zubaidia, kwa sababu yeye mwenyewe Habib Abdurrahman ni mwanachuoni na Sheikh Sultana ni mwanachuoni, wakijadiliana masaili mbalimbali ya kielimu ya hali ya juu. Sasa yule mtoto siku hiyo amekuja anamwona hivi mwanamke anajadiliana masaili makubwa makubwa ya kielimu na mwanachuoni wa kiume. Akatokwa na maneno akasema, ma bada bakra tumari rijal, msijawahi kuona ngamia wa kike ama mwanamke akishindana, ngamia wa kike akishindana na pengine na ngamia wa kiume, wapi na wapi, mwanamume na mwanamke, ni mtoto hajui. Basi pale pale Sheikh Sultan akamwambia Al-Habib Abdurrahman, akamwambia Habibu, unaniruhusu nimjibu? Habib Abdurrahman akamwambia nakuruhusu mjibu. Akamwambia alhimlu bilhiml wazaid laban waliyal. Anasema mzigo anaobeba ngamia wa kiume ndio huo huo mzigo anaobeba ngamia wa kike, kwa hivyo anabeba sawa, na juu yake wazaid laban waliyal, na juu yake cha ziada ni kuwa ngamia wa kike ana maziwa, ngamia wa kiume hana. Ngamia wa kike anabeba mimba, anazaa, ngamia wa kiume hawezi kuzaa. Kwa hivyo kuna mengi zaidi yanapatikana kwa ngamia wa kike kuliko kwa ngamia wa kiume. Kwa hivyo usishangae kuwa ngamia wa kike ama mwanamke na mwanamume wananakishiana masail mbalimbali ya kielimu. Kwa hivyo umma katika upande wa jamii ya kike ulikuwa ni wenye himma kutoka zama hizo katika kutafuta elimu, bali kutoka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa kike walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ij'al lana yawman kama lirijali yawm au kama ja'alta lirijali yawm, ya Rasulullah, tujalie na sisi siku ambayo kwamba utatufundisha, utatupa elimu kama ulivyojalia wanaume, yani kama ulivyohusishia wanaume siku ya kuwasomesha, na sisi tuombe utuhusishie siku ya kusoma kutoka kwako. Kwa hivyo walikuwa na himma hiyo ya elimu, na wakienda wakiitafuta, na ndio maana tukaona hawa maulama wengi wa kike ambao kwamba wamepatikana katika tarikhi. Himma kama hii ikipatikana, mitazamo ya kimakosa iliyoko katika jamii yakiondoka, tukaweza kusahihisha, tunaweza kurudi katika asr, katika zama zile ambazo kwamba maulama wa kike watapatikana wengi, wasomi wakubwa wa kike watakuwepo kwa wingi katika jamii zetu. Inshallah, katika kipindi kitakachofuatia tutakuja kumzungumzia Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha, mingi ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa wanawake, kama tutakavyokuja kuona Sayyiduna al-Imam al-Hakim an-Naisaburi alikuwa akisema rubu ahkami al-Islami, robo ya hukumu za Kiislamu ukhidha anin nisa, zimepokewa zimechukuliwa kutoka kwa wanawake. Hizi ahkamu za Kiislamu zote unazoziona robo yake zimepokewa kutoka kwa nani? Kwa wanawake. Bali katika mambo ambayo kwamba yamepatikana kwa wanawake hajapatikana kwa wanaume katika wasomi wa kike anasema al-Imam adh-Dhahabi katika Mizanu al-I'tidal, anasema ma alimtu minhunna man tarakuha, asema sijajua yoyote katika maulama wa kike ambaye kwamba amewachwa. Yani wapo katika wanaume ambao kwamba pengine hadithi zake hazichukuliwi, na akiwepo katika chain hadithi ile inakuwa ni dhaifu, lakini katika wanawake asema sijawahi kuona yoyote ambaye kwamba amewachwa maneno yake hayakubaliwi. Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya inshallah, katika kipindi kitakachofuatia tutakuja kumzungumzia mama waumini, mwanachuoni nambari 1 katika wanawake, Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلص. طوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. طوبى